Ni katika juhudi za kukomesha biashara ya uuzaji wa nyama ya punda katika kaunti za Kitui na Machakos. Maafisa wa usalama na wakazi wa Kithyoko mpakani mwa Machakos na Kitui wakiafikiana kwa pamoja kukomesha usafirishaji wa punda.
So from today declaration, we shall work closely with the Inades Formation, Caritas and NPS to stop the same. But sorry, we shall sensitize people on the importance of donkey.
Haya yanajia baada ya ongezeko la visa vya mauzo ya nyama ya punda likiweka wakazi wasiwasi wa kutoweka kwa punda siku za usoni, wakitaka bei ya punda iongezwe hadi shilingi 10,000 ili kupunguza upatikanaji wa punda.
One of issue we are facing here, so to mention is kuna, you find donkeys are getting, they are gotten from Kitui, they are being transported to Machakos, and that is they come now here to Kithyoko. Then they are loaded on vehicles and they are headed to areas like Suswa be mentioned. Na unapata wakati mwingine zingine mostly they go for slaughter.
Wakiongozwa na Robert Maitethia, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa punda nchini, wakazi walihoji jinsi punda wanavyosafirishwa bila ukaguzi wowote kwenye vituo vya mpakani.
Mimi ni national chairman wa ADOK. ADOK ni Association of Dog Owners in Kenya, na tumeingia leo katika mkutano wa stakeholders hapa tukiwa na Caritas kutoka Kitui na pia Inades kutoka Machakos na Makueni ambao wanashikilia upande huo kuangalia maslahi ya punda. Wengi wamechukuliwa pande hii, pia wanatoka kutoka all the way kutoka Wajir na wanapitishwa wanapelekwa mpaka huko Embu na zingine zinaenda mpaka Kirinyaga. Na hizi ni nyama ambazo hazijakaguliwa, na hao wanakula hizo nyama ni watu wanapelekewa wananchi wa Kenya, na zile ambazo nyama hazijakaguliwa, ukiona picha zake zimebebwa na wheelbarrow ambayo iko ni chafu, zingine zinatolewa kwa mashimo. Ndio tunauliza public health, nani anapeana license? Nani anapeana hizi barua za kuuza nyama katika hizo butchery ambazo zinapatikana na hizo nyama?
Aidha, walibaini kuwa kiwango cha umaskini katika maeneo hayo ndiyo sababu kuu inayowafanya watu kuuza punda.
Kupata huku mnakuja kununua na 5,000, ili hali si mkuja kule kwingine mpate watu wanauza hata 20,000, wengine wanauza hata 30,000, na nyinyi hapa mnakuja kudanganya wananchi.
Sebastian Maria, Undugu TV.